Kamili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu, umetukusanya Mungu ili upate kusema na watoto wako. Najua kwamba mambo mengi yanayotokea yanatokea ili Bwana ukapate kuongea na nafsi ambazo wewe nimeona zinaelekea upotevuni. Baba, nafunga milango ya kipepo, haina nafasi katika ibada hii. Fungua basi Bwana masikio yetu ya kiroho, tunaposikia tukapate kuelewa. Asante Mungu mwenye nguvu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Kuna wengine muda huu mko mnawaza kwamba mchungaji alipue uwahi kwenda kunywa pombe. Nakupa pole. Narudia tena, nakupa pole. Napoona tukio kama hili linatokea, ni wakati ambao Mungu ameandaa kwamba apate kuongea na watu wake. Kwa hiyo unitegee sikio lako, isije ikatokea siku kasema yule mchungaji hakuniambia. Mimi nitakwambia, lakini kuchagua ni kazi yako mwenyewe. Ninaomba tusikilizane kwa makini. Tutakwenda kujifunza somo linalosema kuna maisha mengine baada ya kufa. Kuna watu wengi wamekuwa na imani za ajabu ajabu, wanajidanganya kwamba hebu ponda mali kufa kwaja. Yaani mtu anafikiri kwamba anapokufa anafikiri kwamba imeishia hapo, kwamba anazikwa tu, akishazikwa basi anapotea. Ukiwa hivyo ujue unajidanganya. Yako maisha mengine ambayo Mungu anakuwa amekusudia uzidi kuishi, ni maisha endelevu. Hayo maisha nataka tukayaangalie, halafu na wewe mwenyewe unayesikia ujumbe ukajiangalie utakuwa eneo gani. Katika Waebrania ile sura ya 9, kama mna Biblia mfungue, msije mkasema huyu mchungaji ni muongo. Muongo utakuwa wewe mwenyewe. Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 27, nitaenda haraka kidogo. Nitasoma. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Wako na hukumu ambayo mtu anakwenda kuipata baada ya kuwa amekufa. Ni kwa nini anahukumiwa? Anahukumiwa kwa sababu unapoondoka duniani huwa unakwenda na kufika mbele za Mungu, na Mungu kukuangalia wakati uko duniani ulikuwa unafanya nini. Tukaangalie Mhubiri, alafu niongee kitu cha maana hapa kwa wakati huu. Mhubiri ile sura ya 12 hapo mstari wa 7. Hapa tunaambiwa kwamba nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kila mtu anapokufa, au ni mwabudu shetani au anamwabudu Mungu, lazima kwanza, cha kwanza kabisa atafika mbele za Mungu. Wangapi hapa mnakumbuka habari ya tajiri na maskini Lazaro? Kama mnakumbuka hiyo habari, nyosha mkono. Mungu awabariki sana. Kulikuwa na mtu mmoja tajiri. Yule tajiri aliishi maisha ya anasa sana kama unavyoishi wewe. Yule tajiri alikuwa anazini na wake za watu kama unavyozini wewe na wake za watu. Yule tajiri alikuwa amejaa kiburi kama ulivyo wewe. Yule tajiri alikuwa ana maisha mabaya kama unavyofanya wewe. Lakini maskini mmoja ambaye alionekana hana akili, maisha yake ni kuomba Mungu, maisha yake ni kutegemea Mungu, na akawa tu ni maskini. Na ndivyo wewe unavyokuwa na dharau kwamba watu wanaomfuata Mungu wamechanganyikiwa, wamerukwa na akili, hawana kazi za kufanya, hawa ni maskini kama unavyoongea wewe. Walikuwepo watu ambao walifanya matendo kama unayofanya, lakini sasa hivi walifika mbele za hukumu ya Mungu. Tuache yale maneno ya dini. Mwanga wa milele Mungu akuangazie. Kama ulikufa katika uzinzi, hakuna mwanga pale, kuna giza.
Hebu tukaangalie katika Luka. Nataka utafakari hili jambo, halafu utakuwa unajijua wewe mwenyewe, kwa sababu siku hiyo unakwenda kuzini na yule mke wa mtu. Ni kweli huyo mke wako hajakuona, ila Mungu alikuona. Ile siku umekwenda kulewa pombe, mke wako hakujua, ila Mungu alikuona. Hebu angalia katika kitabu cha Luka ile sura ya 16, itaanzia ule mstari wa 16. Hapa neno la Mungu linasema, Luka 16 tuanzie 19. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Unaona anasa, mnajua maana ya anasa? Ulevi, uzinzi, uasherati, ushoga, kuvuta bangi, sigara, pombe, umejaa masengenyo. Wewe ni mtu ambaye una fedha, lakini fedha zako zinakuwa ni kero kwa wengine. Una cheo sawa, lakini cheo chako ni kero kwa wengine. Kwa kuwa umeshaona una fedha, una elimu na mali, unatumia kuwatesa wengine, maanake wewe unafanya anasa. Ipo siku inakuja. Haya maneno sio yale maneno ambayo yamezoeleka kwamba nawabariki kwa jina la Mungu ukajenge nyumba, uchukue magari, takataka hizi za kishetani. Mungu anabariki mtu aliyekubali kuishi maisha ya kuwa mbali na dhambi. Ukiwa ni mzinzi, ukiwa ni mwongo, Mungu atakuangalia. Sasa anasema hivi, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akafanya nini? Alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa, wote wamekufa. Ndio maana hapa tunatafakari tukio la kufa. Ndio maana nikasema unapokufa kuna maisha mengine yanaendelea. Kuna mtu anasema nimetoka kuishi, anachukua dawa na kunywa na kufa. Ndugu yangu, unaenda kukutana na mateso mabaya. Heri ungeacha utulie, umtafute Mungu. Wako waliojiua mpaka sasa hivi wanachemka kuzimu, na wachungaji wengi wanawadanganya, eti ukiingia kule tutakutolea sadaka, tutakuombea Mungu akusogeze. Kwa andiko lipi? Nipende andiko moja hapa ambao tunaona kwamba kuna mtu kidogo aliingia kule akatolewa sadaka akatoka. Mkinipa hilo andiko, mje mnipige mawe hapa mniue. Nimewapa kibali. Ni mtu yupi ambaye alipokufa tangu kwenye Biblia alitolewa sadaka, alafu ile sadaka ikamsogeza ikampeleka mbinguni? Tusikie tajiri hapa alisogezwa, si alikuwa na fedha? Wengi wamejaa kiburi cha pesa na pesa, nitakwenda kwa padre, nitakwenda kwa mchungaji, watoe sadaka. Sadaka yako Mungu anayangalia, anaona hiyo sadaka yako ni takataka. Kwa nini? Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, huwezi kumrudisha Mungu kwa sadaka. Dunia na vyote ndio kaviumba. Haya, tumwangalie huyu tajiri na maskini, wote walikufa wakazikwa wote, lakini mmoja amekwenda kwa Ibrahimu. Huyu mwingine kaenda wapi? Haya basi, kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, tajiri huyo akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Amangalia, kumbe aliyekufa kwa anasa kuna moto wa nini? Wa kuteswa, na tajiri anateswa. Hii Mungu alikuwa anaonyesha kwamba mwanadamu anapoishi akisha kufa lazima atakutana na hukumu. Sasa angalia, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Unaona eh? Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Kama huyo ndugu yako aliyekufa akaenda motoni, kule motoni analia, anasema, Mungu, hebu peleka mtu akamwambia yule mama aache kutembea na yule mume wa mtu. Hebu Mungu mpeleke, hebu kamwambie yule, kwa nini anadhulumu watu? Kwa nini anapokea rushwa? Wengine mnakwenda kufanya uasherati ndio mnapata kazi, wengine mnafanya uzinzi na waajiri wengi mtaenda motoni. Mtu kaja kuomba kazi, Umeona ni binti mzuri mzuri, na wenyewe mabinti ndio sababu. Wewe unakwenda kuomba kazi, umevaa kimini kimekushikilia makalio, umevaa suruali, hiyo ni roho ya ukahaba. Huwezi kuvaa sketi ukiwa mwanaume. Mwanaume nikivaa sketi hapa nikaanza kuwahubiria, utasema leo kuna shoga mhubiri alihubiri kwenye msiba. Wewe mwanamke unavaa suruali kwa kibali cha nani? Sasa wanakwenda kuomba ajira, tajiri anakuambia mpaka niale na wewe, na wengi mmefanya hivyo na una kazi hiyo, kazi itakupeleka motoni, kwa kuwa ni kazi ambayo imeambatana na uchafu na anasa. Hata tajiri analia, anasema mtume basi mtu aende, ila Mungu akawa anatoa maelekezo fulani. Akasema hivi, Ibrahimu akasema wanao Musa na manabii na wawasikilize wao. Akasema la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokee kwa wafu watatubu. Akamwambia wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Kwa hiyo unisikilize mimi ambaye Mungu amenituma kwako nikwambia habari hizi. Usiponisikiliza, hata mtu akitoka motoni akaja kusema nilikuwa kwa naungua, huwezi kumwamini. Wako wengi Mungu amekuwa akiwatuma, wameenda, nasema hawa ni waongo, ni waongo, walienda wapi? Walienda wapi? Ndio maana usiponisikiliza leo, ipo siku inakuja, ile siku ni siku ya hasira ya Mungu. Matendo yote unayoyafanya Mungu anaandika. Watu wote waliomtukana Mungu wakaona Mungu hana akili, kumbe Mwafrika mwenye ngozi nyeusi, hao watu sharti wataenda kuteketezwa katika moto wa milele. Shetani ameingia mpaka makanisani na wachungaji kawavika uzinzi. Wako wachungaji ni wazinzi, ni wazinzi. Kama mnanisikiliza hapa, huenda ninyi mnajua kanisa fulani kuna mchungaji mmoja tembea na muumini na kuanza pale kanisa likafa, na kuna waumini wengine mnaimba kwaya sawa, ila mnazini na vijana huko kanisani. Hilo kanisa baada ya kufa Mungu anawakataa. Wengi mna sauti za kuimba ndio, ila mbinguni hamuingii. Unaweza kumtumikia Mungu vizuri, lakini mbinguni usiingie. Kwa nini? Yale matendo uliokuwa unayafanya. Si ndivyo ninavyojivunia dini. Mimi na dini yangu, tena mimi dini yangu ya kwanza, ila ni mlevi, ni mlevi. Walevi wote hawataingia mbinguni. Nasema walevi hawataona ufalme wa Mungu. Mungu alishasema usimpe jirani yako kileo. Mungu hawezi kujipinga aliyesema neno lake. Hili halibadiliki. Kwenye Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 5. Utanikatalia hapa sawa, ila siku ukifa utakumbuka sauti yangu, utakumbuka sura yangu, lakini utakuwa umechelewa. Usipofanya matengenezo leo, leo ni Mungu anakuita, amejua huenda kesho utafia gesti na mke wa mtu, huenda kesho utafia baa kama walivyokufa wengine. Kwa hiyo ukiangalia kuna watu ambao wameshakufa kwa matendo kama unayofanya wewe. Walikuwepo wazinzi kama wewe, walikuwepo kama wewe wanaofanya vitu hivi, lakini leo wamelala mauti, ila nafsi zao zimefika mbele za Mungu aliyewaumba. Habakuki sura ya 2 mstari wa 15. Hapa maandiko yanasema, ole wake yeye ampae jirani yake kileo. Mungu anasema ole wake. Kileo chochote ni dhambi mbele za Mungu. Ila watu walevi ndio wanaosema haina shida, hata mkinywa haina shida. Iko siku ya hukumu inakuja. Nimesema kwamba pia kuna watu tena mpaka wanaume wapo wanaojichubua ngozi. Wanaume wanajichubua ngozi, wamechukua sabuni ndio wake zao, kutwa kupiga masturbation, kwa Kiswahili fasaha punyeto. Huyo mtu akifa mbinguni hawezi kuingia. Siwezi kukuficha. Sasa nikufiche nikuogope ili iweje? Siku nikifika kwa Mungu, Mungu ataniambia wewe mchungaji, wewe ulikuwa mchungaji au wewe ulikuwa mchafu kama wengine? Uliwaambia niliyokutuma? Uliwaambia? Ndio maana wengi wanaogopa. Ubarikiwe. Mtu kaja na sadaka ni mzinzi. Ubarikiwe. Mzinzi habarikiwi. Wazinzi wote mahali pao ni kwenye moto wa milele. Lakini Yesu ameleta suluhisho. Unajua, unaweza kuwa unasikia naongea vitu hivi, lakini hebu uangalie maisha yako ndugu yangu. Walikuwepo watu maprofesa kama wewe, leo hii wameshakufa, wamefia kwenye vifua vya wanawake wengine, vya watu wengine. Walikufa katika maisha mabaya, wamefanya uchafu mwingi. Sasa haya mambo tunapokutanika hivi tupate kuyajua. Wewe mchungaji wako anakuogopa au mchungaji wako anataka sadaka? Ndio maana siku hizi hawaongei maneno magumu, wanasema tukiongea vigumu vigumu watakimbia kanisani. Heri ukimbie kuliko kae hapo na uchafu, baada ya kufa Mungu akukatae. Huyu mtoto huyu ameondoka.
Nina uhakika huyu amefika mbele za Mungu. Maisha yake huyu huwezi kulinganisha na wewe ambaye mtaa mzima umemaliza wanaume. Huwezi kulinganisha maisha yako na huyu. Ndio maana Yesu anasema msimlilie yeye, jilieni nyie. Leo unamlilia huyu, si ndio? Siku ikikufika wewe hivi utakuwaje? Ukiangalia maisha ambayo umekuwa ukiyafanya, umekuwa mchawi, na mpaka hapa wachawi mpo, mnafikiri hapo? Niamuru moto upite right now, halafu tuone kuna mchawi atasimama hapa. Sema Mungu anawapenda, anataka mtubu na mgeuke. Maana Mungu anataka mtu mbaya aache njia yake mbaya. Akishaacha njia mbaya asirudie tena, ila yeye aende mbinguni. Lazima tungewacheka kweli kweli, ila Mungu anarehemu wenye dhambi waache uovu wapate kuishi tena milele na milele. Sasa hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Uwe unajiangalia unapoyasikia haya, je, sio maisha yako? Leo sitatoa ujumbe mrefu sana, ni mfupi ila uuelewe. Najua kwamba mna haraka, ila usiwe na haraka ya kwenda kunywa pombe, usiwe na haraka ya kwenda kuzini. Siku kifa, ukifa haya maneno na hapa tunapoongea sasa hivi, Mungu anachukua rekodi, anachukua video sasa hivi. Wengi mnaona simu hizi, naweka free hapa. Hizi simu mnazoziona zinachukua picha, video, hamjui tu ameanzia wapi. Hivi vitu vimetoka ulimwengu wa kiroho. Maana yake wale watu ambao Mungu amewapa akili wameweza kujua hata Mungu na yeye anachukua rekodi mbinguni. Maisha unayofanya siku ile, mwanamke ulivaa kijiti ukaenda kulala na mwanaume, mimba haikuingia, na mwingine ukatoa mimba kisirisiri, watu hawajui, ukajificha uonekane binti, kumbe umeshazaa. Wewe mama wa marehemu, mama wa marehemu, unanisikia hapa? Mungu alichukua hiyo video, ipo siku ataifunua. Hebu ngoja nikuonyeshe, sio kama nakudanganya, hapana. Katika Mhubiri ile sura ya 12 na ule mstari wa 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri. Kila neno la nini? La siri, likiwa jema au likiwa baya. Kuna siri nyingi mmeficha, mnadanganya waume zenu, mmefanya vituko hapa. Wengi mkiwakagua mna vijiti, mmekunywa vidonge vya kuzuia mimba. Nyinyi ni wauaji, na mbinguni huwezi kuingia muuaji uliyeua. Mimi hapa ni mtoto wa 11 kuzaliwa kwenye tumbo la mama yangu, ndio wa mwisho kabisa. Wanasemaga sijui ndio kifunga mkia, sasa utajua wenyewe. Sasa mimi wa mwisho ndio nimekuwa mchungaji kwenye familia ya mama yangu. Sasa hivi mama angeweka kijiti kwenye mwili wake, mimi leo hii ningezaliwa? Naombeni mnijibu, usimko hapa wa mama. Haya, kama nisingezaliwa, haya maneno ambayo leo unayasikia, maana kusingeyasikia. Kwa hiyo mama angebeba hukumu ya roho zote ambazo ziko hapa, angeenda kuhukumiwa. Ulizuia mchungaji kuzaliwa, na ndio shetani kawatengenezea vidonge vya kuzuia mimba, kawatengenezea mnywe mvae vijiti, halafu nasema madaktari ndio wametushauri tufanye hivi hivi. Kwani Mungu si alifunga tumbo la Sara? Mungu anaweza kufunga na Mungu anaweza kufungua. Sema hamna imani ya Mungu. Maovu yenu ndio yanafanya Mungu asiwajibu. Mungu atakujibuje ukitoka hapo ni kuzini? Na mwingine anasema afungwe tumbo ili akizini na wanaume mimba isiingie. Mungu atakuangalia wapi? Mungu watu wa hivyo anawatupa nje. Kwa hiyo shetani ametengeneza vitu hivyo ili kutengeneza makahaba, ili mtu akiona danga anajiuza asipate ujauzito. Mungu anasema zaeni muongezeke mkaijaze dunia. Shetani anasema wasiongezeke, wakiongezeka watanisumbua. Wewe unafikiri duniani wapatikane watu 20 kama mimi au 100, shetani atakuwa na wakati mgumu. Ili wazuie, anapitia kule kule kuwaonyesha vidonge na kuvaa vijiti. Kwa hiyo wewe ni muuaji, yaani wewe hauna utofauti na aliyechukua upanga akaenda kwenye shingo ya mtoto akakata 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 akatupa shingo nje. Uliyebaki kijiti, maisha yako mbele za Mungu uko hivyo. Sasa utaponea wapi? Wewe mchungaji wetu katuambia tutumie. Wewe mchungaji wako sio Mungu. Wachungaji watafika mbele za Mungu, Mungu atakwambia wewe sikukutuma ufanye kazi hii, ulikuja kwa ajili ya pesa, toka mahali hapa. Wachungaji wengi Mungu amewakataa kabisa. Wako wachungaji wako motoni wanalia. Ungeomba Mungu akufunulie macho ya kiroho ungesikitika. Huyo mchungaji yeye akamwambia vaa kimini, yeye mbona havai? Oh, mchungaji kaniambia nivae suruali. Mwambie mchungaji vaa nguo ya mke wako na wewe uje madhabahuni useme Yesu anaokoa tukuone. Mchungaji shoga. Oh, Mungu haangalii mwili kabisa. Mungu anaangalia moyo. Mwambie mchungaji tembea uchi siku moja uende, si Mungu haangalii mwili bwana. Tembea uchi basi tukuone.
Mungu haangalii mwili, usidanganyike. Kahaba anajulikana kwa mavazi yake, kichaa anajulikana kwa mavazi yake, shoga anajulikana kwa mavazi yake, askari jeshi, polisi, migambo wanajulikana kwa mavazi yao. Huwezi kuvaa kama kahaba eti nimeokoka. Wewe hujaokoka. Leo uokoke upya katika jina la Yesu. Nasema leo uokoke upya, walikudanganya. Huo sio wokovu. Wokovu hauna utofauti na mpagani. Anayekwenda baa kachubua ngozi, anayekwenda baa kafanya machukizo. Ndugu yangu nisikilizeni, wazungu hawatupendi, wazungu hawatupendi. Wewe umechukua kioo umejiangalia, mimi sio mzuri bwana, niko hivi. Mbona shoga yangu yuko na mwache kuongea shoga. Unajua maana ya shoga nini? Shoga ni watu walioingiliwa kinyume na maumbile. Unamtaja mwenzio shoga? Acheni maneno haya. Sasa unachukua kioo kijaji na wewe ni mweusi, unaondoa ngozi. Mungu aliweka ngozi nyeusi atakwambia uliniharibia utaratibu wangu. Je, nilikosea kuumba? Nilikupa nywele nzuri za kipilipili ukazidharau. Ukaona wewe Mungu ulikosea kuniumba Bwana, nywele hizi mimi sizitaki, ukavaa nywele zingine. Baada ya kufa Mungu atakwambia zile nywele nilizokupa mbona ulinidharau? Warumi sura ya 9 na ule mstari wa 20. La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwa nini kuniumba hivi? Mungu, kwa nini umeniumba hivi? Niko mweusi? Hapana. Unachukua dawa, unachukua ngozi. Wengi si walaumu, mmefanya pasipo kujua, au wachungaji wenu hawakuwaambia. Leo Mungu amenituma kwako nikwambie, kama utanisikiliza nisikilize, ukikataa kataa, ila ukifa haya maneno yatakuwa juu yako mwenyewe. Siku ile hautajitetea. Wewe mchungaji hakuniambia, nimekwambia, hiyo damu itakuwa juu yako. Wengi umeshakuwa ni feki, sio original tena. Wengi mnakwenda kwenye zile kwa bwana kucha, ni mke wa mtu, unanyosha mguu, anaona nguo zako za ndani, anakusugua sugua kwenye kucha, roho ya uzinzi. Kwani kucha zako nyeupe zina shida gani? Ndio maana wanawake mnaongoza kuanguka mapepo. Tukianza kuomba ni vile vitu mnavyotumia. Shetani amekuja kuharibu. Alianzia kwani hivi hata suruali wanaweza kuwa wanawake. Niwaambie kitu fulani. Mwanamke amevaa suruali, kumbukeni wanawake kidogo mmejaliwa makalio, sio kama sisi. Mimi naongea ukweli, si wafichi. Sasa ukivaa suruali inakamata, kwa hiyo unaona makalio yanajiminya. Yakishajiminya mtaona kwamba sio naomba namba ngapi zinaonekana pale, ili wale wazinzi wenye tamaa mbaya wakiangalia kama fisi kaona mzoga, anaanza kuvutiwa pale, unasikia pss, pss, halafu anasema shindwa wewe, ushindwe mwenyewe, wewe ndio umemtengenezea huo mtego. Ulipaswa ujisitiri, ufunike umbo lako. Ukivaa nguo pana sketi, mtu haoni kiuhalisia, ila zile nguo zinachora mpaka sehemu zote unaziona. Hizo ni mavazi ambazo shetani aliandaa ili kufanya wanawake waanze kuwa wanaume, wanaitwa matomboi, ili wanawake waanze kuoa wanawake wenzao wanafanya usagaji, alafu wanaume waolewe. Hamjaona wanamuziki siku hizi wanavaa sketi wanaume, wanaambukiza, na yalianzia huko. Walianza kufanya wanamuziki wavae nguo fulani, mkiona mwanze kuiga, ndio mkaanza kuiga mpaka mavazi hayo. Hayo mavazi sio ya wanawake, hayo ni mavazi ya wanaume. Hakuna suruali ya mwanamke, hiyo kitu sahau. Utakapokufa Mungu atakwambia sikukutuma ufanye hiki. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5. Hapa naongea hivi: mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo. Lakini leo makanisani wanaimba kwaya wamevaa hizi nguo, ndio maana kuna uchafu. Wewe kama unaimba kwaya huko hapa, unajua kinachoongea. Kama hujawahi kukulala na huyo anayewaimbisha hiyo kwaya au kijana huko kwenye kwaya, ndio maana kwaya zimejaa uchafu. Kwa nini? Ni kubinuka viuno, wanaonyesha utupu kule, manguo kama kahaba. Sasa ninyi ni watakatifu kweli? Hamstahili kuitwa watakatifu. Ndio maana Waislamu wanawacheka Wakristo gani sasa? Maana sisi tunajistiri vizuri, halafu nyinyi mnavaa uchi, na mimi niokoke niwe kama wewe. Ndio maana lazima ufunike utupu wako. Mungu alifanya mavazi kwa Adamu na Hawa ili afunike utupu wao, lakini wewe unaufunua. Maana wewe ni agent wa shetani. Shetani akutumia. Kama unachukia kwa hivyo, ukatae kuanzia leo ili Mungu akupe wokovu. Na wewe mwanaume ambaye uliyepiga punyeto ukamwaga mbegu chooni, ujue uliua watoto. Uzao unapatikana kupitia mwanaume. Kwa hiyo unaona huyu amekufa hapa, wewe umeshaua watoto karibia 100. Umeshaua 100 na Mungu ameshakuona. Sasa usifikiri kwamba unapokuwa hapa Unaona huyu kafa, huenda kuna wengine mnaanza kujiuliza hivi ni mchawi gani aliyemuua? Hebu nimuonyeshe. Wewe mbona umeua wengi na Mungu hajakufanya chochote kile? Mwizi unachukua sabuni ndio mke, alafu mbele za Mungu unafanya mabaya. Anasema kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 9 naenda kumalizia. Anasema kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Mwasherati ni wewe ambaye una binti wa mtu hujamposa, kwenu hawakujui, kwa huyo binti hawajui, halafu unalala naye unasema ni demu wako. Baada ya kufa jiandae kwenda kwenye moto wa milele. Wewe ni mwasherati, hata kama unasali kanisani. Hiyo ni kanisa unasali. Kwa nafikiri kuingia kanisani ndio kwenda mbinguni. Yuda alikuwa anaingia kanisani na anashika sadaka, lakini leo Yuda yuko motoni. Kwa hiyo unaweza ukasali sana, ukatoa sadaka sana na motoni ukaenda. Ehe, hawataurithi ufalme wa Mungu wala waabudu sanamu. Ile eneo wengi tu mnaelewa. Ukienda sehemu fulani unakuta kuna kasanamu kanyota na mwezi kananing'inia kwenye hekalu fulani, na mtu anavaa kanzu ndefu anakwenda kuinama, kuna kanyota na mwezi. Hiyo ni sanamu. Yaani sanamu, kwa mfano Mungu ametupa hizi nywele original, si ndio? Nikivaa nywele bandia, hiyo ni sanamu ya nywele. Hasa Mungu anasema usifanye mfano wa kitu. Ukishafanya mfano wa kitu, kucha bandia, huo ni mfano wa kitu ambacho Mungu aliumba, hiyo ni sanamu. Nywele bandia, hiyo ni sanamu. Mfano Yesu ni Mungu. Kama hamjui mtaenda kukutana naye kule mbinguni. Akasema msifanye, lakini wengi unakuta mmemweka Yesu feki pale na mnasema huyu ni mfano wa Yesu. Yeye ashasema yeye ni Mungu, usimfananishe. Yaani hapo tu penye shida, hapo tu shida tu iko hapo, haiko sehemu nyingine. Yeye ameshakataa, hataki mfano, lakini wengi tunafanya sawa. Ipo siku inakuja, anasema hawataurithi ufalme wa Mungu wala wazinzi. Hasa mzinzi ni wewe umekuwa fundi wa kupita na wake za watu, kisa una pesa, wake za watu ukiona tu yuko hivyo umepita naye. Wala wafiraji wala walawiti. Biblia imeweka wazi, ufiraji umeandikwa na mimi na utamka kama ulivyo, sikufichi. Nikufiche wewe ni Mungu? Na mchungaji wako anayekudanganya wewe mfuate, mwambie mchungaji hapana. Siku nikienda motoni wewe mwenyewe utanikana. Atakwambia kwani wewe sikuna akili ya kuchagua? Kwani makanisa mengine hukuyaona? Wala walawiti wala wevi wala watamanio wala walevi wala watukanaji wala wanyang'anyi. Kama una matusi kwenye mdomo wako, maana yake baba yako ni shetani, ndio maana unatukana. Niletee kijiko kifulani chako, hasa mafundi gereji, niletee spana na tusi linafuata. Sasa hiyo ni tabia ya wana wa kishetani. Sasa ndugu yangu, ikikufikia siku kama hii ya leo ambayo tunaona mwenzetu na simempita mkamwona hapa, wewe kajiendelee kwa baba. Mungu anasema waacheni watoto waje kwangu, msiwazuie. Kuna wengine mmezuia watoto wenu wasiende makanisani, mnawapa biashara siku za ibada wanafanya, huyo mtoto umemzuia kwenda mbinguni. Wewe Mungu atakudai, atakwambia umempa biashara mwanao afanye, wakati ni wakati wa ibada, ulimzuia kuingia mbinguni na wewe hautaingia. Umemfanya mtoto wako amekuwa naye ni mchawi, anazaliwa tunamfunga mahirizi kwenye kiuno, mara kwenye mkono. Huyo umemzuia, umemwambatanisha na nguvu za giza, huyo mbinguni haingii. Kwa hiyo lazima muangalie watoto wenu mnawatendesha vitu gani. Sasa akisha kufa Mungu anahukumu mpaka watoto. Niwaambie, msifikiri kwamba watoto hawahukumiwi, wanahukumiwa. Hebu tuangalie, naenda kumalizia hapa sasa. Nimewaambia siwafichi, tuko mahali hapa, mwenzetu yeye kashinda kajiendea. Tena mimi nasemaga muda mwingine natamani Mungu akinifungulia mlango nijiendee kabisa, yaani kabisa. Kwa sababu gani? Hii dunia mngejua, siku parapanda ikilia, utakapoachwa utakuja kuona, utashughulikiwa kikamilifu. Tulikuwa tunaombea siku moja mapepo fulani majuzi majuzi hapa Dar es Salaam hapa, yakasema yani nyewe mnapochunguza, siku mkiachwa nyewe kwenye parapanda nyie tutawashughulikia. Yanaambia mapepo yale, na kweli hawatani, wako serious. Hey, mzee wewe ndio unajifanyia mchungaji, wewe watakukwida yaani. Ai, nacheka lakini mambo jamani ni magumu kidogo. Ufunuo ile sura ya 20 na ule mstari wa 12, nikawaona wafu, wafu wakubwa kwa wadogo, unaona, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, Na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Umeona uzinzi wako Mungu ashakauandika. Siku ile ulizini na mke wa mtu, Mungu aliandika. Siku ile ulikula pombe ukalewa, Mungu ameandika. Siku ile ulikuwa shoga, Mungu ameandika. Wote maisha yenu yameandikwa, mabaya au mazuri, kila kitu hapo ulipo kimeandikwa. Ukisha kufa tu kinaonyeshwa pale. Kwa hiyo Mungu anakutupa motoni moja kwa moja. Mungu hana huruma mtu akisha kufa. Niwaambie, Mungu ana hasira. Yaani ukisha kufa tu anasema huyu ndiye aliyenitukanisha duniani. Ukifanya dhambi unamtukanisha Mungu. Maana Mungu anakuwa ndani ya mwanadamu. Anataka matendo mazuri yaonekane ndani yetu, ila wewe hayaonekani kutwa kugombana jirani zako. Hata usemesheni nao, utaingia mbingu ya nani? Sadaka yako haitakuokoa siku ile usipokubali kujiokoa mwenyewe na ukukubali kutubu dhambi leo ili Yesu akusaidie. Anasema bahari ikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto. Na hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ile ziwa la moto. Wengine majina yenu yameandikwa kwenye vitabu vya kausha damu, wengine majina yenu yameandikwa kwenye vikoba huko, ila sio mbinguni. Sasa kama hujaandikwa mbinguni, Mungu atakushughulikia. Walioandikwa motoni ni wengi sana, matendo unayofanya tu. Unajivunia dini, ila maisha yako jinsi yalivyo, hiyo ndiyo picha inayokuonyesha. Ukikutwa na mauti kama huu, nakwambia hautaweza kumwona Mungu. Ila njia moja ipo. Yesu anasema hivi, mnamdharau Mungu kwa wema aliyofanya. Ndugu yangu, nilikuwa nasema hivi, mimi nimefanikiwa kuliko hao walokole, si unaona anaisha nyumba. Kwa nini shetani atoe mafanikio? Shetani mwenyewe anatoa mafanikio. Ndio maana ukienda Freemason kule unapata hela, ila hizo hela zako baada ya kufa unaenda kuchoma nazo. Sasa usijivunie mafanikio, muda mwingine ni wema tu wa Mungu. Mvua ikinyesha haibagui mchawi, inanyesha kwa watu wote. Huo ndio wema wa Mungu, anakuvuta utubu. Warumi 2:4. Au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Umefanya uasherati sana, hujapata ukimwi, ni wema tu wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Leo hii ukishatubu dhambi unaitwa umeokolewa, unaokolewa kutolewa kwenye kundi la watoto wa kishetani. Watoto wa shetani wapo, ndio hao wanafanya mabaya au ni wana wa shetani, na mbinguni hawaingii hata kama wanaingia kanisani. Ukishakubali kutubu, unaacha matendo yao, maana umeokolewa kutoka kwenye kundi la waovu. Ndio maana tunaitwa sisi ni watu tuliookoka, tumetolewa kwenye makundi ya waovu wa dunia, maana kwenye matendo yao mabaya sisi tumekataa. Wananyoa denge, sisi hatunyoi. Wanavaa mlegezo katakei, sisi hatuvai, maana tumejitenga nao. Ndio maana ya wokovu. Na ukishakufa hautaenda motoni, umeokolewa na mateso yanayokupata baada ya kufa. Ndio maana tunasema tumeokoka, maana tumekataa matendo yanayotufanya twende motoni. Pale ulipoinamisha sasa kichwa chako chini, ndio tunamaliza hivyo. Inamisha tu kichwa chini, halafu uanze kujitafakari. Anza tu kutafakari kwamba ikitokea ukafa leo hapa, na kuhakikishia huenda hakuna mwenye dakika 3 hapa au dakika 4 au 5 au baada ya ujumbe huu Mungu anaweza kukuua. Sikuogopeshi, nakwambia ukweli. Wako watu tulikuwa tukiwahubiri wakacheka wakatukana, baada ya muda mfupi wakagongwa na magari wakasagwa, utumbo ukamwagika. Yule mtu motoni analia, anasema nilimtukana mchungaji. Wengine walitukana wakadharau, wakasema yeye amechanganyikiwa, hamna akili. Sawa, leo unatukana ndio, lakini siku ile Mungu atakuwa hana huruma na wewe ndugu yangu. Huu msiba leo Mungu anakuita na wewe upate kutubu, na wewe msiba wako unakuja. Nasema usipofanya matengenezo msiba wako unakuja. Je, utakufaje? Utafia kwenye uzinzi? Utafia gesti kuna kunywa pombe na kuzini na wanawake? Je, utafia kwenye ajali au utafia kwenye wizi? Tafakari njia zako. Usiponisikiliza leo hautaweza kubadilika ndugu yangu. Usipokubali sauti ya Mungu leo ndani ya kinywa cha mwanadamu, siku ile hautanilaumu. Utaiona sura yangu, utaikumbuka. Unasema bora ningekubali tu kutubu. Ndugu yangu, motoni pabaya, watu wanachoma, watu wanalia kilio ambacho hakina matumaini. Motoni halisi.
Ukiingia utoki mpaka leo, tajiri hajatoka mpaka leo. Dini zinawafariji kwamba tutakuombea tukusogeze, hautaweza kusogezwa. Ukishaingia motoni hakuna moto purgatory au toharani haupo. Moto ni moja tu, ukiingia utoki. Je, uende huko kwa sababu ya uzinzi unaofanya? Uende huko kwa vipodozi unachubua chubua ngozi yako kwa hizo hela unazovaa? Uende huko kwa hizo nywele bandia, kwa kuvaa suruali tu mwanamke suruali, nafsi yako ikipotea ni hasara. Watu wanalia, tumeshaona walioko kule wanavyoungua. Ipo siku Mungu atakufunua, na siku hiyo utalia, utasema Mungu nisamehe, sitaki kurudia tena. Leo ni siku ya kusema Mungu dhambi basi. Leo acha dini yako, acha dini wewe. Una dini ndio unabaki kibarakashia, lakini wewe ni mzinzi mkubwa. Kibarakashia hakitakusaidia. Hizi ni nguo tu, hazitakusaidia. Ukubali leo Yesu akusamehe dhambi zako. Acha mazoea ya dini. Dini naenda naungama, naungama. Unabaki kuungama, unakunywa pombe. Unabaki kuungama, unazini. Unaungama kitu gani? Mungu ameshachoshwa na matendo unayofanya. Huu ni ujumbe kwako. Anasema usipokuja kutubu nitakuondoa, nitakuangamiza. Nitamaliza andiko ya mwisho ukiwa kwenye utulivu huo huo. Halafu tutakwenda kutubu dhambi sasa, ili Mungu akusamehe. Baada ya kutubu usirudie uchafu huo tena. Mungu anasema katika ile Matendo 17:30, ukiwa kwenye hali hiyo hiyo, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki. Mungu ameweka siku atakayokuhukumu. Amekuvumilia hata mwaka mwingine hautaingia. Ameona umeshamchosha kwa matendo unayofanya. Walikufa wema kuliko wewe, lakini leo Mungu unamlipa uzinzi, unamlipa uchafu. Je, umemfanyia Mungu nini mpaka akupe mwaka mwingine? Umemfanyia Mungu nini mpaka akupe siku nyingine? Umemfanyia Mungu nini mpaka akupe mwezi mwingine? Leo Mungu ana ghadhabu juu ya matendo mabaya. Hii ni sauti ya Mungu ndani ya kinywa cha mwanadamu. Mungu anaita watu watubu right now. Sasa tutaenda kumwambia Mungu, naomba unisamehe. Uliyeshika dini, acha mazoea tena motoni na hiyo dini. Dini hazipeleki watu mbinguni. Nyingi zimedanganya watu na wakaisha kuzimu. Neno la Mungu haitakupoteza. Ishi neno, hata kuishi dini. Wewe unasikia ujumbe ukiwa katika mazingira haya, umejiona kweli mimi hapa nastahili hukumu. Mungu ametoa nafasi ya kusamehe watu. Tutaenda kuomba toba, tutaenda kuomba msamaha. Mungu atakusamehe. Kutubu ni kuacha dhambi. Baada ya kutubu, hizo suruali kachome moto, hakuna kuvaa tena. Yale machukizo yote kubali kuyaacha. Tuliacha vitu vingi, tuliacha vitu vingi mpaka leo tunahubiri. Tulikuwa ni watu wabaya, Mungu akatugeuza tukaacha. Hebu tuombe pamoja. Wewe unasikia ujumbe, naomba unifuatishe maneno na Mungu ataenda kukusamehe. Lakini ujue mwisho wako unakuja, sio mbali. Kama sio kifo ni unyakuo. Parapanda ikilia, ukiacha umeisha na utateswa milele. Lakini Mungu leo anakupenda ndugu yangu. Uache kwa sababu ya yule mke mwingine, ndugu yangu, ako kabinti. Sema, ee Mungu wangu, asante kwa neno lako, kweli mimi nimelisikia.
Mungu wangu, asante kwa neno lako. Kweli mimi nimelisikia.
Ee Bwana Yesu, kweli unanipenda, hautaki niende motoni, ndiyo maana umetuma maneno haya.
Ee Bwana Yesu, kweli unanipenda, hutaki niende motoni, ndio maana umetuma maneno haya.
Ee Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote nilizokutenda tangu kuzaliwa kwangu mpaka sasa.
Ee Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote nilizokutenda tangu kuzaliwa kwangu mpaka sasa.
Ee Bwana Yesu, nisamehe ikiwa niliua kwa kutokujua, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, nisamehe ikiwa niliua kwa kutokujua, naomba unisamehe.
Ikiwa nilifanya haya kwa kutokujua, naomba unisamehe.
Ikiwa nilifanya kwa kutokujua, naomba unisamehe.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Ee Bwana Yesu, futa jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Namkataa shetani na dhambi zake zote na mipango yake yote.
Namkataa na dhambi zake na mipango yake.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu.
Asante kwa na umeniokoa Katika jina la
Amen. Nitaomba kwa ufupi kwa ajili yako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Bwana umesema yeyote ajaye kwako hautamtupa nje kamwe. Mabinti hawa, baba hawa, vijana hawa wamesikia haya maneno na mbingu zimesikia na Mungu amechukua rekodi mbinguni. Wako ambao wamesikia na wamekubali kutubu, wamefanya matengenezo. Babu siwasahau siku ile, huenda wakaondoka duniani. Shida sio kufa, shida mtu anaenda wapi baada ya kufa.
Wametubu ee Bwana, wasamehe dhambi zao watu hao. Ninaomba neema yako wafunike, wasirudi tena katika uchafu huo waliokuwa wakiufanya. Kila mmoja akapokee neema ya kimungu, na kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru ile mizimu, yale majini, yale mapepo yaliyokushikilia yakakuongoza kwenye dhambi hizi, yakakudanganya, kuanzia sasa yatoke, yatoke, yatoke. Uko moto wa Mungu unapita kuanzia sasa, kuanzia utosi wako wa kichwa mpaka wale wa mguu. Nasema kuna moto wa Mungu, huo moto hautavumilia. Nasema huo moto huwezi kuvumilia, huo ni moto wa Mungu mwenyewe, huo moto huwezi kuvumilia. Haya, we chini, we chini, we chini, unayefunga huyu binti, umefunga huyu binti. Haya, upesi mwachie, upesi mwachie mama huyu.